Hiyo mkulima.
Wakulima. Kwa hiyo wanamaliza muda fulani hapo mchana kunakuwa kweupe. Anyway, sisi tutii sheria bana na tufuate miongozo ile.
Muda wa kazi nadhani ni saa 10 imewekwa, 10, 11
Yaani mimi maana yangu hiyo 10, 11 kwa vijijini unakuta ndo muda ambao mtu anainuka anarudi tena shambani.
anarudi shambani, kijua kimepoa.
Sio unaelewa, kwa sababu jua limepoa. Anaweza kulima mpaka saa 1 hivi hivi. Mchana wengi wanaogopa jua ni
Kali. Kwa mtu analima saa 11, saa 10, saa 11 mpaka saa 3, saa 4
Jua ni kali.
saa 3 saa 4 anaenda kupumzika.
pale anaenda kupumzika, anakunywa, anakula vizuri, analala kidogo, anaamka saa 11 anarudi shamba.
Wapi sasa ndio utajua. Anarudi shambani.
Sasa sisi tumpangie muda wa yeye kupata kilaji saa ngapi? Au tuseme kwa kijijini iwe ni saa 7 mchana.
Bwana, nimeona bunge la Ulaya linapiga kura, wamewasilisha mambo mbalimbali, na moja kitu ambacho wanakizungumza ni kwamba kwa nchi ambazo za Afrika, nchi za Afrika zinazominya uhuru wa masuala ya vyama na nini, kuweza kuwabania misaada. Akasema sasa Ulaya tena nataka kufuatilia Afrika.
Inatufuatilia. Ndio inakuja swali la mchungu atasema, lakini swali la sisi pia mbona hatukai sana kuhoji moja moja kuhusu wao, yani au sisi ndo hatuelewi.
Kuwafuatilia wao. Hebu tu Au bwana mjomba, mimi na wewe mwenzangu.
Mchungu, kama kuna vikao vya viongozi wa Afrika wanakaa wanajadili demokrasia labda ya taifa fulani, au kwa sababu wanatusaidia ndo basi.
Mchungu, hebu tusaidie kwanza Wa Afrika. Kwa sababu Afrika Mchungu tusaidie kwa dakika moja tu, uchambuzi wako ushibishe hapo. Wao wanatumilika Afrika.
Yani sisi tumekuwa sasa kama sema ndio hiyo anasema anakupa chakula.
Wanasema mchaguaji hawezi kuwa mwombaji.
Kweli hiyo ndio.
Uliona lakini?
Of course nimeona, lakini unajua nchi za Ulaya wanaamini kuna demokrasia na haki za binadamu. Kwa hiyo hata misaada yao huwa ina depend katika hiyo. Ndio maana wanasema kwamba nchi za Ulaya misaada yao ina masharti. Na masharti ya kiuchumi, masharti ya kisiasa, hata masharti ya kiutamaduni. Kwa sasa wanavotoa misaada kwa nchi za Kiafrika huwa wanazingatia yale masharti yao katika hizo nchi ambazo wanapeleka misaada.
Wanazipa.
Kwa sasa wana kamati zao za kutathmini. Kwa mfano bunge la Ulaya wana kamati za haki za binadamu, kamati za kisheria. Kwa hiyo wanatathmini na kupokea ripoti maeneo mbalimbali katika nchi za Kiafrika kwamba zile fedha ambazo wamezitoa zinavyotumika zinatumika ipasavyo na yale masharti ambayo wameingia hizo nchi inatumika ipasavyo. Kwa hiyo hiyo hoja kwa mfano ya bunge la Ulaya kujadili imekuwa ni hoja kubwa sana, na of course imekuwa ikiibua mijadala mikubwa sana kuna wafuatiliaji wengi wa siasa, kwa sababu sasa kwa nini tunasema sisi ni nchi huru lakini wanatupangia kile ambacho sisi tunachokitaka?
La Ulaya jana.
Lakini hoja msingi ni kwamba wazungu wanaamini kuna haki za binadamu na masuala mazima ya demokrasia, na wao demokrasia wanaamini katika kufanya utawala bora, uhuru, kutazama hiyo haki za binadamu. Kwa sasa mara nyingi wanapotoa hiyo misaada yao huwa inaendana na hivyo vitu ambavyo wamekuwa wakifanya. Ni kama ni principle ambazo wao wamekuwa wakiziweka kwa miaka mingi.
Haya bana, ni kuhusiana na bunge la Ulaya ambao wenyewe sema wanapitisha maadhimisho ama wanakwenda kujadili kuhusiana na swala hilo la bara la Afrika kwa nchi za Afrika kuona namna hawaminyi uhuru wa masuala ya vyama na demokrasia.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio.
99.0 EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue.